Sasa ni kivumbi cha robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports ambapo Yanga watacheza dhidi ya Kagera Sugar jijini Dar es Salaam Juni 30 mwaka huu. Huu ni msimu wa tano wa michuano hii ya kombe la shirikisho la Azam Sports chini ya udhamini wa kampuni ya Azam Media ambayo imetoa nafasi ya kuonesha mubashara baadhi ya mechi zake. Baada ya hatua ya 16 bora kufikia tamati, zikabaki timu 8 ambazo zimeshapangwa kucheza hatua ya robo fainali. Hapa tunatazama mechi ya Yanga dhidi ya Kagera Sugar. Mshindi wa mchezo huu atacheza nusu fainali dhidi ya mshindi wa mchezo kati ya Simba na Azam.
Niyonzima Haruna, Niyonzima Haruna! Ah! Niyonzima Haruna.
Yanga, wazee wa Jangwani, timu ya wananchi, waliitoa Gwambina FC, timu kutoka Misungwi huko jijini Mwanza, baada ya kuifunga bao 1-0 jijini Dar es Salaam.
Kaka vipi bana?
Kagera Sugar yenyewe iliitoa KMC kwa penalti 2-0 baada ya kutoka sare ya bao 1-1. Hii ilikuwa hatua nyingine ya kufuzu robo fainali iliyoamuliwa kwa mikwaju ya penalti. Ukizitazama zenyewe zimekutana mara 19 hapo nyuma, ambapo Yanga imeshinda mara 15 huku Kagera Sugar ikipata ushindi mara 4 tu katika miaka ya hivi karibuni na hazijatoka sare. Katika mara 19 ilizoshinda, Yanga mara 10 imeshinda nyumbani na mara 9 imetoka kibabe ugenini, wakati Kagera Sugar wenyewe katika mechi 4 walizoshinda mara 3 wameshinda nyumbani na mara 1 ugenini. Mara nyingi timu hizi zimekutana katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo katika mchezo uliopita jijini Dar es Salaam Yanga ilipoteza kwa kufungwa mabao 3-0 na Kagera Sugar.
Huenda anaweka vipazo tatu, 3-0, 3-0. Peter Samson Mwalyanzi kama anawabusu hivi, Mecky Maxime analipa kisasi hapa.
Katika mechi 15 ilizopata ushindi na 4 kupoteza, Yanga imefanikiwa kuzifumania nyavu za Kagera Sugar mara 34, ambapo mabao 19 imefunga ikiwa nyumbani na 15 ugenini. Kagera Sugar iliyojitutumua na kuifunga Yanga mara 4 yenyewe imeziona nyavu za wanajangwani mara 17 ikifunga mabao 8 nyumbani na 9 ugenini. Hapa Kagera Sugar wanaonekana kuwa na nguvu ya kuishughulikia Yanga hata ugenini. Tofauti na Yanga iliyotoa ubingwa wa VPL mara 26, Kagera Sugar yenyewe haijawahi kufanya hivyo, na katika kombe la shirikisho la Azam Sports Yanga imetoa mara moja ndani ya miaka 4 iliyocheza michuano hiyo chini ya udhamini wa Azam Media. Kagera Sugar haijaambulia kitu.
Mechi ya robo fainali kombe la shirikisho kati ya Yanga na Kagera naiona ni mechi moja ngumu na kama mechi ya kisasi, kwa sababu unakumbuka hapa kwenye raundi ya kwanza ya ligi Yanga waliweza kufungwa na Kagera. Kwa hiyo Yanga kwanza wanataka kuonesha kwamba ile walishindwa kwa bahati mbaya, na pili pia wakijua kama katika mashindano haya ya kombe la shirikisho ndo sehemu pekee ambayo na wao wanaweza wakawa na uhakika wa kupata tiketi ya kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hivyo mimi naiona mechi hii kwa Yanga ni kama wao fainali yao imeanza kuanzia hatua ilivyoanza ya mtoano, sio kwenye fainali yenyewe, kwa sababu kadri muda unavyokwenda una matumaini ya kuwa na kupata nafasi kwenye ligi kuu ya Tanzania inakuwa ni ngumu. Kwa hivyo nafasi pekee ipo kwenye kombe la shirikisho.
Robo fainali ya Yanga na Kagera Sugar inabebwa na upinzani wa hali ya juu, ambapo kocha wa Kagera Sugar Mecky Maxime ametamba kutaka nafasi ya kuiwakilisha Tanzania katika michuano ya kimataifa.
Tuna malengo yetu kuwa tunataka mwakani tupate nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tunaona ili ila kwenye ubingwa Simba ametutangulia pointi nyingi zaidi, lakini tumefanikiwa kuingia robo finali katika hii michezo ya FA Cup. Kwa hiyo sisi tumejiandaa, mashabiki wetu sisi hawana shaka na sisi. Na mimi nalowaomba tuwe kitu kimoja kama walivyokuwa, kama tulivyokuwa kitu kimoja kila siku, na naamini tukishikamana sisi mwakani tutakuwa ni timu mojawapo kutoka Tanzania ambayo inaiwakilisha nchi hii katika mashindano ya kimataifa.
Kwa upande wake, kocha wa Yanga Luc Eymael na yeye ametamba kuhitaji nafasi hiyo ili kupata tiketi ya kucheza kombe la shirikisho Afrika, kwani hakuna uhakika wa kutoa ubingwa wa ligi kuu.
There is a change.
Kuna mabadiliko ya ratiba ya mechi zetu kadhaa za ligi kuu.
Hapa kati tutacheza mechi 2 hadi 3, halafu tutacheza mechi ya kombe la shirikisho la Azam Sports.
Azam, then we play Namungo, then we play again another team, I don't remember the name. Then we will play the Azam Cup.
Lengo letu ni kufanya vizuri katika michuano hii. Shabaha yetu kubwa ni kupata taji hili la kombe la Azam.
That's the target. The Azam Cup is a big target for us, yes.
Hii ndiyo robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports itakayozikutanisha Yanga na Kagera Sugar jijini Dar es Salaam Juni 30 mwaka huu. Mchezo huu utakuwa mubashara kupitia chaneli ya Azam Sports 2 iliyopo ndani ya kisimbuzi cha Azam TV.